Watu wangu jamani, mambo yanazidi kuchemuka yakichemuka. Tumeona vile Dave anafanya na Officer Fred vile wamefanya kitu walifanya ile mwanzo. Unaona ule mtu wa kwanza walimshika yule, au walikosea kwa kumwacha akianza ku raise alarm. Ile vile alikuwa yapiga piga kelele akiitana akiitana, ali raise alarm, wale sasa wakajua, wakakuwa chonjo, wakajua kuna watu wameingia. Mistake ingine hapa wamfanya, waliambiwa na Elvis wavae ma t-shirts. Wavae t-shirts na wavae ma mask. Mimi nili expect zitakuwa zile mask za black, but hiyo idea tutaelewa, hiyo idea ilikuja wakati washakuwa pale na waliondoka saa hiyo hiyo. Sasa walikuwa shavaa hivyo na ni hivyo. Ingekuwa vizuri hata wangeleta t-shirts pale kwa studio wakati mission imetokea, at least wanaweza badilisha, kwa sababu mtu huwezi kutoka ukaenda hivi mbali mara kutafuta nguo ya kubadilisha ama nini, kwa sababu hizi colors zina reflect from far. Hizi colors mtu anazionea kwa umbali, hata ujifiche wapi, nyeupe ni nyeupe tu, inaonekana kila mahali, unaona. Lakini wangevaa hizi kala zingine kama nyeusi, brown, nini nini, waona hawaonekani kwa umbali, lakini walitokea kwa ofisi wakienda mission, so inaeleweka. Haya, sasa hapa Dave, congratulations. Dave, unafanya vizuri na napenda vile huwa wafanya mkiwa kwa mission, kwa sababu Dave is so sensitive na ana watch sana what is happening, kwa sababu yeye huwa yuangalia. Can you imagine mara ngapi hiyo last time aliyokuwa officer nani, Officer Gerard, wakati nani, wakati nini risasi ilipita tu hapa kichwani, tena Freddy hivyo hivyo. Haya, leo tena mmeona Freddy alikuwa yuenda, Dave ameona na akascream haraka. Dave anafanya vizuri kwa mission ambayo yani pale ni 100% na kupatia hiyo mtoto wetu 100% hiyo yako, kwa sababu waangalia angalia, unaangalilia mwenzako mgongo wako. Unajua mara nyingi watu hata mkiwa mkitembea mweza kuwa mko mahali hatarini, ni usiku, ni vizuri mnaangaliana ili mwenzako a watch back yako, wewe una watch back yake, kuliko wote mnaangalia sehemu moja, mnatakiwa kutoka nyuma amuoni. Haya, unaona Dave huyo angalia angalia. Hata nimeona missions nyingi unakuta maofisa wameangalia upande mmoja, ama wakishika gun wote kichwa hapo, hawaangalii nyuma, hakuna anayewaangalilia nyuma, hakuna anayewaangalia wapi, yani akili zote ziko hapo hapo kwa huyo mtu, macho yote yako pale. Huwa ni vizuri mkiwa hata mkitembea unaangalilia wenzako, walinde, unawaangalilia, yani be sensitive the moment you wake up, unakuwa unaangalia. Dave anafanya vizuri sana ya kuangalia, nimeona yani sasa, alafu sasa ndio sahi, sasa ndio yuko na gani, Mungu wangu, ndio anafanya yani, acha tu. Do you know yeye ndiye amesave Freddy wakati yule mtu kidogo amshoot Freddy akacommunicate, akasema Freddy ndio huyo, your left, your left. Kidogo Dave ndio huyo akang'ang'ana akamweka chini, unaona. Na kama hangefanya hivyo huyo mtu angemmaliza Freddy, si unaona? Sasa pia hii kitu wanasema communication ni kitu important sana, because where there is no communication there is no information, where there is no information there is no understanding. Hata kwa maisha, hata kwa nyumba, ukiwa mwenzio amekukosea, ukinyamaza unanuna, ajui. Lakini ukicommunicate umwambie mimi hapa unifanyia hivi, mimi sijapenda, mtasuluhisha na amani itazidi kukua. Lakini ukiwa umenyamaza, wewe unatokota huku, mwenzio hana ajualo, hata yuko sawa, ni nani anayeumia pale? Kwa hivyo communication is very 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 important sana. Tumeona mission nyingi ambayo watu wakienda, sana sana mtu macho ya watu wote ni director. Director ndio anaona kila kitu ambayo hao wengine wameangalia kwingine. Director ndio huwa anafaa kusaidia sana. Tunaona Elvis anafanya vizuri kule msituni, kuna vile walieka mitego. Ile siku wakienda na Champe wakatolewa mbio hiyo siku. Champe alikuwa anawaambia ona, hii ni mtego, acha niitegue, acha niitegue. Sasa hii ni mtego, wameweka kule mitego, na vile wameenda na Elvis pia Elvis wasaidia kuwaambia usione, ukiona kitu kama hichi usipite hapo, ni shimo utatumbukia ndani. Dave naye ndio huyo anachukulia, he, unaiongea kambe, unaongea vizuri, anakusaidia jamani, anakusaidia, yuasema vizuri, manake hataki uumie. Ehe, sawa. Sasa hiyo ndio nimeona Dave anafanya vizuri, Elvis pia umekuwa vizuri, unawaonesha ya kwamba zile waya pia zimewekwa sumu, ikikudunga ndio hivyo. Haya.
Yani anawadharisha kila mahali, anawaambia hapa kuna hatari yake hivi, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Hizo ndio nimeona na nimefurahishwa sana na vile Dave anafanya. Dave ana watch vizuri na ameambia Freddy aje, Fred tufanye hivi, protect me, I protect you. Huwa ni hivyo. Hata ukitembea na rafiki yako lazima akuprotect au umprotect. That's why mkisimama mahali, watch my back, I watch your back. Si ndio? Ni sawa watu wangu, nimependa hiyo. Just wewe sema umeona nini. Na hawa, huyu ambaye alipiga Jared kwa ofisi, huyu mwenye ameshikwa wa mwisho huyu. Nina mahasira na yeye vibaya sana. Na vile Jared yaumia huko, nasikia vibaya sana. Ni sawa watu wangu, so kindly tuendelee kuombea Dave akuwe brave na asianze kukimbia. So mmeona ule alikuwa yamkujia Dave akaanza kukimbia. Ile kukimbia, hiyo spirit ya uoga hiyo tunataka tuing'oe, tuiondoe katika jina la Yesu. Juu Dave huwa haogopi vitu zingine, lakini hii watu wakija wakimsongelea wao wakimbia, hiyo spirit lazima tuing'oe, iondoke kwa jina la Yesu, kwa sababu Dave, you are the king. You are the king. Wewe ndio wa kuprotect your kingdom. Na lazima ukuwe brave and you have to be brave in Jesus name. Sasa watu wangu, tuendelee kumwombea Dave na tuwaombee. Mumeona mission vile imechemuka, haijakuwa vizuri, haijakuwa yani rahisi, but Mungu yuko, tuzidi kuomba na maombi, tuwa back up na maombi, na Mungu atatenda kila kitu, kwa sababu alisema ask and you shall receive, knock and the door shall be opened, seek and you shall find. Tuendelee na hiyo rieng. Mungu awalinde, awabariki na awakumbuke pia na ajibie maombi yetu. Nawapenda sana. Kama huja subscribe, kindly subscribe, like and comment. Maombi pia tuendelee kama kawaida. Pray without ceasing, says Jesus. Sawa? Nawapenda sana sana sana, na Mungu awalinde watu wangu.